Hapa ni katika ofisi za ACT Wazalendo jimbo la Kigoma mjini inapofanyika dua ya kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na mara nyingi tunakuwa tunafanyiwa dhuluma, wanakatwa wagombea wetu. Mbunge wetu Zitto Kabwe alishinda akakatwa, madiwani wetu walishinda wakakatwa. Mimi mwenyewe nilikuwa diwani wa kata ya Buzebazeba nilikatwa. Sasa kwa safari hii, kwa sababu tumeona hatuna jeshi, jeshi letu sisi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeona tufanye dua kubwa. Hii dua inaitwa Ahlal Badr, dua ya ngamia. Kwa yeyote atakayepiga kura zaidi ya moja, basi atapata matatizo, anaweza kawa hata mwehu. Kwa yoyote atakayemtangaza mtu ambaye siye aliyeshinda, labda ameshinda West akamtangaza CCM, basi ajua atakuwa mwehu. Na anayemfanya hivyo ni Mungu, sio sisi. Kwa sababu sisi tumechoka na dhulma. Tumeona mwisho wake, tumwachie Mungu. Sababu sisi hatuwezi kupigana, hatuna silaha, hatuna bunduki, hatuna nini, ila silaha zetu sisi ni kumtegemea Mungu.
Nao baadhi ya wanachama wa ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma wakiendelea na dua hiyo ya kuchinja ngamia wamesema.
Dua hii tumeifanya si kwa ubaya, lakini tumeifanya kwa atakayefanya ubaya au kukusudia ubaya kwenye uchaguzi huu. Allah majibu anayo yeye, ndo atakayemjibu.
Kumezuka hila kama hivi leo, mapingamizi yamekwisha, rufaa zimekwisha. Mgombea wa kata yangu ya Majengo mtaa wa Katonyanga eti tunaambiwa ametolewa, alikatiwa rufaa. Vitu ambavyo ni vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo havina msingi. Sasa watu kama hawa wanapaswa kukutana na hii Halal Badri kwa sababu wanatuonea, na tunasema Mwenyezi Mungu hachezewi, Mwenyezi Mungu hataniwi.
Sisi katika imani Mungu anatuambia niombeni nitawajibu, na Mungu anapendwa kuombwa. Tumeshafanyiwa dhuluma kwa kiwango kikubwa sana katika nchi hii. Sisi kwanza hatuna jeshi, hatuna mabomu, hatuna vifaru. Sisi kifaru chetu, bomu letu ni Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa ITV, ngamia huyu unayemuona atachinjwa leo hii na chama cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi James Jovini, ITV.